Akizungumza na wafanyakazi hao katika ukumbi wa Sebleni kwa wazee, amewataka kutumia taaluma zao ili kuondosha fitna katika utendaji wa majukumu yao.
Tutumie taaluma zetu. Wengi wenu hapa naamini mpo kwa sababu mmequalify, mmekidhi vile vigezo, na ndio maana uko hapa. Mtu ambaye analeta fitna na majungu ni kwa sababu hajui nini ambacho anatakiwa kukifanya. Kwa hiyo sitovumilia majungu, sitovumilia chuki ambazo hazieleweki, sitovumilia fitna, na nitachukua hatua zinazostahili kwa mujibu wa sheria. Hatumuonei mtu, lakini unapokuja katika staili kama hiyo, mimi na wewe tushakubaliana. Na sio kwa mtu.
Amewasisitiza watendaji hao kujenga mashirikiano katika utekelezaji wa majukumu yao na kuondosha ubaguzi ili kuleta ufanisi mzuri na kujipatia maendeleo endelevu.
Idara ni muhimu sana tukafanya kazi kwa ushirikiano, kuwe kuna teamwork. Katika taasisi yoyote huwezi kufanikisha mikakati yenu au utekelezaji wa shughuli zenu kama nyinyi hamtokuwa mna ushirikiano na mkasaidiana. Lakini kusaidiana huko lazima kuendana na mapenzi ya dhati baina yenu. Usiwe kuna chuki, usiwe kuna ubinafsi, usiwe kuna umimi umimi tu. Kila mmoja awe responsible kwa mwenzie na kuhakikisha kwamba kama anaporomoka, anakwaya, basi wewe unamshika mkono, unamvuta, unamwambia kaka, kaa kwenye mstari huu hapa ili twende, au usihofu.
Nao wafanyakazi katika idara mbalimbali zilizoko chini ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Uchumi, Uwekezaji, wamebainisha changamoto zinazowakabili.
Nakumbuka kama miezi mitatu mbele tuliitwa wizarani na tukawapa hizo za mashahidi. Mpaka leo Mheshimiwa Waziri hajalipwa.
Kama afisa mikopo nasikitika kwamba sisi hatuna kifungu cha mafunzo. Kuna wafanyakazi wameajiriwa tangu 2012 hadi leo hawana long course, hawana short course.
Pasco Godfrey, ZCTV Habari.